Kimeandaliwa ama kitafuata katika kikao hiki cha 51.
Dua ya kuombea nchi yetu na kuliombea Bunge. Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba mbingu na dunia, umeweka katika dunia serikali za wanadamu na mabunge ya mataifa ili haki yako itendeke. Twakuomba uibariki nchi yetu, idumishe uhuru, umoja, haki na amani. Umjalie rais wetu hekima, afya njema na maisha marefu, ili pamoja na wanaomshauri wadumishe utawala bora. Utuongezee hekima na busara sisi wabunge Bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na utupe uwezo wa kujadili kwa dhati mambo yatakayoletwa mbele yetu leo, ili tufanye maamuzi sahihi yenye manufaa kwa watu wote na ustawi wa nchi yetu. Amin. Mheshimiwa, tukae. Katibu.
Maswali.
Mheshimiwa Bunge, tunaanza na maswali. Swali la Mheshimiwa Saashisha Elinikyo Mafuwe, mbunge wa Hai, litaulizwa na Mheshimiwa Profesa Patrick Ndakidemi, mbunge wa Moshi.
Swali lake linauliza, je, ni lini serikali itaanza kutekeleza ahadi iliyotolewa na Mheshimiwa Rais ya ujenzi wa barabara ya Bomang'ombe, Rudugai, Chekimaji, Kikafuchini, Kawaya, Mijengweni, Shing'oro, Mferejini hadi Makoa? Swali hilo limeelekezwa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, na Naibu Waziri David Silinde anajiandaa kwa ajili ya kujibu swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Saashisha Elinikyo Mafuwe, mbunge wa jimbo la Hai kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara ya Bomang'ombe, Rudugai, Chekimaji, Kikafuchini, Kwaya, Mijengweni hadi Shirinjoro, Miferejini hadi Makao zimesajiliwa kwa majina ya Bomang'ombe Kikafuchini na ina urefu wa kilomita 26.53. Barabara ya Shirinjoro Mijengweni hadi Makoa yenye urefu wa kilomita 12.7 na barabara ya Miferejini Makoa yenye urefu wa kilomita 21 ni barabara muhimu katika halmashauri ya Hai na zinahudumiwa na wakala wa barabara vijijini wa wilaya ya Hai. Serikali inatambua kuwa barabara hizi ni miongoni mwa barabara zilizoahidiwa kujengwa kwa kiwango cha lami katika ahadi za Rais, na serikali inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kutekeleza ahadi hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imeendelea kuzifanyia matengenezo barabara hizo ili kuhakikisha zinapitika katika majira yote ya mwaka. Katika mwaka wa fedha 2020/21, TARURA halmashauri ya Hai iliidhinishiwa shilingi milioni 72 kwa ajili ya matengenezo ya barabara ya Bomang'ombe Kikafuchini kipande chenye urefu wa kilomita 14 kwa shilingi milioni 35 kwa ajili ya matengenezo ya barabara ya Shirinjoro Mijengweni kipande chenye urefu wa kilomita 4 na shilingi milioni 67.5 kwa ajili ya matengenezo ya barabara ya Miferejini mpaka Makoa kipande chenye urefu wa kilomita 6.4 ambapo matengenezo ya barabara hizo yanaendelea. Aidha, katika mwaka wa fedha 2021/22 TARURA halmashauri ya Hai imetengewa jumla ya shilingi milioni 628.2 kwa ajili ya matengenezo ya barabara ya Bomang'ombe Kikafuchini kipande chenye urefu wa kilomita 10 na boksi kalavati moja la Shirinjoro Mijengweni kipande chenye urefu wa kilomita 8 na ujenzi wa barabara Miferejini Makoa kwa kiwango cha changarawe kwa kilomita 10. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya ujenzi na kutekeleza ahadi za Rais za ujenzi wa barabara za lami katika maeneo mbalimbali nchini ikiwemo halmashauri ya Hai.
Profesa Patrick.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Nina maswali mawili ya nyongeza kwa niaba ya ndugu yetu pia. Na swali la kwanza ni nauliza, kwa kuwa tayari barabara ya Mferejini, Narumu, Takri, Lyamungo hadi Makoa imeshatengewa shilingi milioni 500 kwa ujenzi wa kiwango cha lami. Je, serikali haioni ni wakati muafaka sasa hivi kuongeza pesa mwaka huu wa fedha ili hiyo barabara ikamilike kwa kiwango cha lami? Na swali la pili, ni lini serikali itakamilisha ujenzi wa International School Kwa Rafaeli Umbwe inayounganisha na hii barabara ya Mheshimiwa Mafue kule Lyamungo kwa kiwango cha lami. Ni lini serikali itakamilisha ujenzi wa hii barabara inayoishia pale Mtosere?
Mheshimiwa Silinde, Naibu Waziri, majibu ya maswali hayo.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali madogo mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Profesa Ndakidemi, mbunge wa Moshi Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mbunge ameeleza kwanza ametambua kwamba serikali tumepeleka fedha milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya lami, na kikubwa ambacho ameomba tu ni kwamba je, serikali ni namna gani tutaongeza fedha kwa ajili ya barabara hiyo. Kwa na mimi tu nimwambie tu Mheshimiwa mbunge kwamba moja, tuishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya mama yetu Samia Hassan Suluhu kwa kutoa fedha shilingi milioni 500 kwa majimbo yote nchini kwa ajili ya barabara kwa kiwango cha lami. Lakini la pili kwenye jambo hili tuombe bunge lako tukufu mpitishe bajeti kuu ili yale mapendekezo yaliyoletwa na Wizara ya Fedha ya kuongezea TARURA fedha katika kile chanzo cha shilingi 100 iweze kupita. Manake tutapata fedha, na hizi fedha tutakazopata manake tutakwenda kuongeza barabara katika maeneo mbalimbali nchini ikiwemo ile eneo ambalo mmeliainisha hapo. Kwa hiyo ombi letu kwenu mpitishe bajeti kuu na sisi tutafanyia kazi maombi yote ambayo waheshimiwa wabunge mmeyaleta kwetu. Lakini la pili, ameeleza hii barabara ya International School kupitia Umbwe na hayo maeneo ambayo yameainisha ambayo yako katika jimbo lake. Nikuhakikishie tu Mheshimiwa mbunge, hivi ninavyozungumza, kazi nzuri ambayo ulikuja ofisini kwetu na ukatuomba, tumeanza kwanza kujenga mifereji katika ile barabara hiyo, na itakavyokamilika maana yake tutaipandisha hadhi kwa kuiongezea viwango vile ambavyo vinastahili. Kwa hiyo ndio kazi ambayo tumedhamiria kuifanya na tutaifanya kwa wakati wote. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Shally Raymond, nimekuona. Swali fupi la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana na nakubaliana na aliyosema naibu waziri. Kwa kuwa barabara hizi ziko kwenye tambarare ya Kilimanjaro na mvua zote zinazonyesha mlimani zinashuka chini na kufagia changarawe yote iliyowekwa na TARURA. Na kwa kuwa barabara ya kutoka Hai kwenda Rundugai inaunganisha barabara ya TPC ambayo ni ya lami. Je, serikali haioni sasa ni wakati mwafaka kabisa kuanza barabara hiyo kwa lami kuliko kila wakati kumalizia hela za serikali kwenye changarawe?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali dogo la Mheshimiwa Shally Raymond, mbunge wa viti maalum wa mkoa wa Kilimanjaro kama ifuatavyo. Mheshimiwa mbunge ameeleza concern njema kabisa yenye nia njema, na mimi tu niseme kwamba tumelipokea ombi lako, tutakwenda kufanya tathmini ili tuingize katika mipango inayofuatia ya kuhakikisha tunaiondoa hiyo adha. Sio kila wakati tu hizi barabara zetu zikawa zinaondolewa na mvua kutokana na ile changamoto ya kuwa ya udongo ama kifusi. Kwa hiyo tunachokitaka sisi ni kuhakikisha kwamba hizi barabara zinatengenezwa katika kiwango ambacho muda wote zitakuwa zinapitika. Kwa hiyo nilipokea hilo na tutaliingiza katika mpango. Asante.
Mheshimiwa, tunaendelea na swali la Mheshimiwa Muharami Shaban Mkenge, mbunge wa Bagamoyo. Sasa ulize swali lake.
Je, ni lini ahadi ya Mheshimiwa Rais ya ujenzi wa barabara ya lami yenye urefu wa kilomita 5 ndani ya mji Bagamoyo itatekelezwa? Swali hili limeelekezwa TAMISEMI na naibu waziri katika wizara hii anaenda kuendelea kutoa majibu.
Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Muharami Shabani Mkenge, mbunge wa jimbo la Bagamoyo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inaendelea kutekeleza ahadi ya Rais ya ujenzi wa barabara za lami zenye urefu wa kilomita 5 iliyotolewa katika mwaka wa fedha 2015, ambapo hadi mwaka 2019-2020 barabara zenye urefu wa kilomita 2.36 zimejengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 2.37. Barabara hizo zinajumuisha barabara ya stendi ya Kongowe hadi kwa Chambo kilomita 0.6, Mgonera Forodhani kilomita 0.63, Rubea kilomita 0.7 na soko la Uhindini kilomita 0.4. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2020-2021 Serikali imetenga shilingi milioni 375 kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya Bomani kipande chenye urefu wa kilomita 0.4 kwa kiwango cha lami. Tayari mkandarasi ameshapatikana na yupo kwenye maandalizi ya kuanza kazi. Aidha, katika mwaka wa fedha 2021/22 serikali imetenga shilingi milioni 375 kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya Kapala kwa kiwango cha lami yenye urefu wa kilomita 0.45.
Mheshimiwa Muharami.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, na swali la nyongeza. Kwa kuwa barabara hizi ahadi yake ni ya muda mrefu na zimetengewa kiasi kidogo sana cha pesa, na tuna barabara nyingi sana ambazo katika mji wa Bagamoyo zinahitaji kupata huduma ya lami. Mfano, je, ni lini serikali itachukulia umuhimu wa barabara ya Makofia Mlandizi, kwa sababu ni barabara muhimu sana ambayo inapita katika chanzo cha maji ambayo wanakunywa watu wa Dar es Salaam pamoja na Pwani, ambapo panaitwa Bomu. Ni lini serikali itajenga kiwango cha lami hii njia ili kunusuru magari yanayonasa kupeleka dawa, wananchi waweze kunusurika afya zao katika mikoa hii?
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali dogo la nyongeza la Mheshimiwa Muharami Shaban Mkenge, mbunge wa jimbo la Bagamoyo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mbunge ameainisha hapa kwamba moja, kwamba hizi barabara imekuwa ni ahadi ya muda mrefu na fedha inayotengwa ni ndogo, lakini pili ameainisha barabara ya Kofia Mlandizi ambayo ni muhimu sana kwa wananchi wake wa jimbo la Bagamoyo, kwamba ni lini sasa serikali tutatenga fedha. Ni kama nilivyojibu katika majibu ya awali kwamba moja ya wajibu wetu sisi ni kupokea mapendekezo yanayoletwa na wabunge, lakini la pili ni kuhakikisha kwamba zile ahadi zote ambazo viongozi wetu wakuu walizitoa zinatekelezwa na tutaendelea kuzitekeleza kwa kadri ya upatikanaji wa fedha. Na ndio maana katika jibu langu la msingi nikasema ni waombe wabunge wote wapitishe bajeti kuu ya serikali ili kile chanzo kilichokuwa kimetengwa, zile fedha manake zitaongeza, kuna kitu tutakwenda kukifanya, na haya maombi mnayoyaleta manake tutayatekeleza. Hakuna barabara yoyote inaweza kutekelezeka bila kuwa na fedha. Kwa hiyo ni waombe waheshimiwa wabunge muweze kufanya hivyo ili tuweze kufanya kazi nzuri ya kuwasaidia wananchi wetu. Kwa hiyo tunayapokea hayo, tutayafanyia tathmini na tutaweka katika mipango yetu. Asante.
Mheshimiwa Mwakamo, mbunge wa Kibaha Vijijini, nimekuona swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa ahadi ya barabara hizi imetolewa pia kwenye jimbo la Kibaha Vijijini kwenye mji wa Mlandizi, na tayari kuna barabara ya kilomita 1 imeanza kutekelezwa na miezi 6 sasa haijalipwa chochote. Je, serikali haioni ni muda sahihi sasa kumalizia ile fedha ili mkandarasi amalizie ili hata ile kazi ambayo ameshaanza kufanya isiharibike?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Makamo mbunge wa Kibaha Vijijini kama ifuatavyo. Nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba barabara zote ambazo wakandarasi wako site zitaendelea kulipwa fedha ili ziweze kukamilika, ikiwemo hii barabara ambayo umeitaja hapo. Kwa hiyo haitakwama kwa sababu ninaamini kabisa kwamba sisi kama Ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia TARURA tunapitia zile certificate ambazo wakandarasi wanazileta kwetu na tunazitolea fedha. Kwa hiyo na hili tumelisikia na nikuhakikishie kwamba itaisha kwa wakati kama ambavyo iliahidiwa na viongozi wetu wakuu. Asante.
Tunaendelea na Mheshimiwa Anatropia Lwehikila Theonest, mbunge wa viti maalum, uliza swali lake.
Je, serikali ina mkakati gani wa kutekeleza sera ya afya ya kuwa na kituo cha afya kwa kila kata ili kupunguza vifo vya mama na mtoto? Swali hili limeelekezwa TAMISEMI na Naibu Waziri Dr. Festo Dugange anatoa majibu ya serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Anatropia Lwehikila Theonest, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imeendelea kutekeleza sera ya afya ya kuwa na zahanati kwa kila kijiji na kituo cha afya kwa kila kata kwa awamu, ambapo kuanzia mwaka wa fedha 2015/16 hadi 2020/21 serikali imejenga zahanati 1281, Vituo vya afya 488 na hospitali za halmashauri 102. Mpango huu umewezesha kuongeza vituo vya afya katika mamlaka za serikali za mitaa vyenye uwezo wa kutoa huduma za dharura za upasuaji kutoka vituo 115 Disemba 2015 hadi vituo 352 Juni 2021 na hivyo kuchangia katika kupunguza vifo vya mama wajawazito na watoto. Aidha, katika mwaka wa fedha 2021/22 serikali itaendelea na ujenzi wa vituo vya afya 121 na kiasi cha shilingi bilioni 27.75 kimetengwa kwa ajili ya umaliziaji wa maboma 768 ya zahanati kote nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkakati wa serikali ni kuendelea kutenga fedha za ujenzi wa vituo vya afya kwa awamu. Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Anatropia,
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa naibu waziri amejibu hapa kwamba ni sera ya serikali kwamba kuwe na zahanati kwa kila kijiji, lakini pia kituo cha afya kwa kila kata. Wilaya ya Kyerwa yenye kata 24 ina zahanati 3, yenye vijiji 99 ina zahanati 23. Ningependa kujua, je, kwa wilaya ya Kyerwa hiyo sera inatekelezwa? Swali la pili, ni mkakati gani serikali ilionao kuhakikisha wananchi wa Kyerwa nao wananufaika na sera ya serikali ya kuwa na huduma ya afya kila kijiji, kila kata? Nakushukuru.
majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Anatropia Ruhikira Theonest, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kama ambavyo nimejibu katika maswali ya msingi kwamba serikali katika kipindi cha miaka 5 imejenga zahanati zaidi ya 1200, vituo vya afya zaidi ya 488 na hospitali za halmashauri zaidi ya 102. Lakini mkakati huu unaendelea kutekelezwa na halmashauri hii ya Kyerwa ni miongoni mwa halmashauri ambazo zitapewa kipaumbele kuhakikisha vijiji vyake na kata zinapata vituo vya afya ili kusogeza huduma za afya kwa wananchi. Kwa naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba awamu zinazofuata tutaendelea kuongeza kasi, lakini pia kuipa kipaumbele halmashauri ya Kyerwa. Lakini pili, mkakati wa serikali ni huo wa kuhakikisha kwamba sasa kila kijiji, lakini pia kila kata na kila halmashauri inapata vituo vya huduma za afya ili kusogeza huduma kwa wananchi. Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Florent Kyombo, nimekuona.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa nafasi na nipongeze serikali kwa juhudi madhubuti za kuboresha ujenzi wa vituo vya afya, zahanati pamoja na hospitali. Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya ya Misenyi ni wilaya ambayo ina kata 20, lakini mpaka sasa inavyo vituo vya afya viwili. Sasa ni lini zamu ya wilaya ya Misenyi itafikiwa angalau kuongezewa vituo vya afya kwa juhudi kubwa ambazo zimekuwa zikifanywa na serikali?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Florent Kyombo, mbunge wa Nkenge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika jimbo hili la Nkenge na halmashauri ya Misenyi kwa ujumla wake, serikali imeweka kipaumbele cha kuhakikisha inafanya tathmini ya maeneo ambayo yatapewa kipaumbele cha kuanza kujenga zahanati lakini pia vituo vya afya. Kwa naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali katika mwaka ujao wa fedha imetenga kujenga vituo vya afya 121, lakini katika miaka mingine inayofuata fedha pia tutahakikisha tunaweka kipaumbele cha kujenga vituo vya afya. Kwa hivyo jimbo hili la Nkenge na halmashauri ya Misenyi pia ni moja ya halmashauri ambazo zitapewa kipaumbele. Shukuru Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Tunaendelea na Wizara ya Nishati. Mheshimiwa Silvestri Francis Koka, mbunge wa Kibaha Mjini, sasa aulize swali lake.
Mradi wa kusambaza umeme katika jimbo la Kibaha mjini unakwenda kwa kusuasua. Je, ni lini mradi huo utakamilika ili wananchi wa Kibaha mjini waondokane na adha ya umeme? Swali hilo limeelekezwa Wizara ya Nishati na Naibu Waziri Stephen Byabato anakwenda kutoa majibu ya serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la Mheshimiwa Silveri Francis Koka, mbunge wa Kibaha Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi wa kusambaza umeme kwa wilaya ya Kibaha Mjini kwa maana ya Periurban ulianza mwezi Novemba 2019 na mradi huu tunatarajiwa kukamilika mwezi Julai 2021.
Mheshimiwa Mwenyekiti, maeneo yanayonufaika na mradi huu ni pamoja na Pangani, Maili Moja, Picha ya Ndege na Sofu. Gharama ya mradi huu ni shilingi bilioni 18.56.
Swali la nyongeza, Mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, na nipongeze serikali kwa sababu kwa kweli kwa kipindi kifupi imefanya kazi nzuri na hasa ilivyoondoa mkanganyo wa ulipaji wa kufungiwa umeme kwa wananchi. Ili tunalishukuru sana serikali yetu, imefanya vizuri sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, katika jimbo la Kibaha bado tuna matatizo makubwa ya kusambaziwa umeme kwa wananchi na hususan katika mitaa ya viziwaziwa kwa maana ya Sagale Magengeni, Masagale Kambini, lakini Muheza pamoja na maeneo mengine ya Misugusugu kwa maana ya Zogoale na Miomboni, lakini vile vile Madina hadi Kiembeni. Toka 2016 baadhi ya wananchi bado hawajapata umeme. Je, ni lini sasa wananchi hawa watawekewa umeme ili waondokane na adha ya kukosa umeme katika mji wa Kibaha? Swali la pili, toka mwaka 2014 wananchi wengi wa jimbo la Kibaha mjini walisimamishiwa maendeleo katika maeneo yao ambayo kunategemewa kupita mradi wa umeme wa msongo wa kilowati 400 kutoka Kinyerezi kuelekea Chalinze, wasifanye lolote, ingawa hadi leo bado wengine wanaendelea hata kutozwa kodi za ardhi. Sasa ni lini wananchi hawa watapata fidia zao ili waweze kufanya maendeleo maeneo mengine na kuondokana na adha hii?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Patrobas, Mheshimiwa Byabato.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Koka, mbunge wa Kibaha kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba baadhi ya maeneo ya mji wetu wa Kibaha hayajapata umeme, lakini tayari serikali imejitahidi kupeleka umeme katika hayo maeneo machache ambayo ni jitihada za Mheshimiwa mbunge katika kufanya ufuatiliaji wa kina kuhakikisha maeneo yote yanapata umeme. Nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba maeneo yote ya Kibaha yataendelea kupelekewa umeme kupitia mradi wetu wa Periurban, na tayari mkandarasi huyu ameshaongezewa scope ya kazi. Kwa hiyo maeneo yote ya Ziwaziwa na mengine ambayo yametajwa na Mheshimiwa mbunge yote yatafikiwa na umeme kadri tunavyozidi kuendelea mbele, kwa sababu ni jukumu la TANESCO na REA na serikali kuendelea kupeleka umeme kwa wananchi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye swali la pili, ni kweli kwamba kuna maeneo ambayo yalitwaliwa na serikali kwa nia ya kupitisha mradi wa msongo wa kilovoti 400 wa kusafirisha umeme, na sasa utakuwa unasafirishwa kutoka Chalinze kuelekea Kinyerezi kwa sababu uzalishaji mkubwa unafanyika katika maeneo ya Mwalimu Nyerere. Serikali tayari imetoa fedha kwa TANESCO takriban shilingi bilioni 29.6, na kuanzia Julai mosi fidia zitaanza kulipwa kwa wananchi wa maeneo ya Chalinze, maeneo ya Kibaha, lakini na maeneo ya Kinyerezi kwa ajili ya kupisha mradi huo uanze kujengwa mara moja.
Mheshimiwa, sasa swali la Mheshimiwa Sebastian Simon Kapufi, mbunge wa Mpanda Vijijini.
Je, serikali ina mpango gani wa kuongeza kasi ya kufikisha umeme wa msongo mkubwa katika mkoa wa Katavi? Swali hilo limeelekezwa pia Wizara ya Nishati na Naibu Waziri Stephen Byabato anakwenda kutoa majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la Mheshimiwa Sebastian Simon Kapufi, mbunge wa Mpanda Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inaendelea na utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa njia kuu ya kusafirisha umeme wa gridi ya taifa kwa msongo wa kilovoti 132 yenye urefu wa kilomita 381 kutoka Tabora hadi Katavi na ujenzi wa vituo vitatu vya kupoza umeme vya msongo wa kilovoti 132 kwenda 33 vya Ipole, Inyonga na Mpanda. Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi wa majengo ya vituo vya kupozea umeme vya Ipole na Inyonga pamoja na uzio umekamilika kwa takribani 90%. Mradi unatarajia kukamilika ifikapo Agosti 2023. Gharama ya mradi ni shilingi bilioni 64.9. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali pia inaendelea na utaratibu wa ujenzi wa njia kuu ya kusafirisha umeme mkubwa wa kilovoti 400 kutoka Iringa, Mbeya, Tunduma, Sumbawanga kupitia Mpanda hadi Kigoma takribani kilomita 1232. Kazi inayofanyika kwa sasa ni kukamilisha taratibu za kupata mtaalamu mshauri wa kuandaa nyaraka za kumpata mkandarasi wa kuanza ujenzi wa mradi.
Ujenzi wa mradi unatarajiwa kuanza mwezi Novemba 2022 na kukamilika mwezi Oktoba 2024. Gharama ya mradi ni shilingi bilioni 470.42.
Mheshimiwa Sebastian Kapufi.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Nashukuru pia kwa majibu mazuri ya serikali yanayotia moyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sura ilivyo katika eneo la mradi, kuna hali ya kusuasua. Nilichokuwa naomba, nafahamu uhakiki wa uwezo wa mtengenezaji kwa maana ya due diligence, jambo hili bado halijafanyika sambamba na utiaji saini mikataba. Nilikuwa naiomba serikali inihakikishie ni lini swala hili litafanyika ili kuharakisha mradi huu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kapufi wa Mpanda kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tulivyosema katika swali la msingi ni kwamba tayari ujenzi umeanza kwenye maeneo hayo na vituo vya kupozea umeme tayari vimetengenezwa na majengo yake yamekamilika kwa 90%. Ni kweli kwamba uhakiki wa uwezo wa mkandarasi wa kututengenezea vile vifaa vya ndani ya kile chumba cha kupozea umeme zikiwemo generator na transformer na vitu kama hivyo, broker na breakers nyingine haujafanyika vizuri kwa sababu ya tatizo kubwa ambalo liliwapata wenzetu ambao ndio wanaweza kututengenezea vifaa hivi. Imekuwa ni vigumu kwetu sisi kutuma wataalamu wetu kwenda kwenye hizo nchi ambazo zinao watengenezaji wa vifaa hivi vikubwa kwenda kuhakiki uwezo wa watengenezaji hao. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba ufuatiliaji wake sisi kwetu ni faraja na tunaelekea kukamilisha, kwa sababu tayari sasa nchi ambazo zinatengeneza vifaa hivi zimeanza kuruhusu watu mbalimbali kwenda kufanya shughuli mbalimbali kwenye nchi zao baada ya janga la corona kupungua kidogo, na sisi tunajiandaa kutuma wataalamu wetu kwenda kuhakiki kama wale tuliowapa kazi wana uwezo wa kutengeneza hizo mashine tunazoziomba, na baada ya hapo mikataba itasainiwa, na kama tulivyosema kwenye jibu la msingi, mwaka 2023 mradi huu utakuwa umekamilika na gridi ya taifa itafika Mpanda.
Mheshimiwa Sophia Mwakagenda.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Toka mradi wa REA 1 na REA 2 katika wilaya ya Kyela, vijiji vya Lupaso, Ndondwa na Mabuga mpaka sasa hawajapata umeme. Nini jitihada za serikali kuhakikisha tunapata umeme maeneo hayo? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante kwa swali fupi sana. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo fupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mwakagenda, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli yako baadhi ya maeneo ambayo REA 1 na REA 2 ilikuwa haijakamilisha. Kulikuwa kuna changamoto mbalimbali ambazo sasa tumezitafutia mkakati maalum wa kuzimaliza, na tunahakikisha kwamba inapoelekea 2022 tunapomaliza REA 3 round 2 na vile viporo vyote vya nyuma tutakuwa tuvimaliza. Yalikuwepo matatizo ya wakandarasi kushindwa kumalizia kazi kwa sababu ya changamoto mbalimbali, lakini sasa tatizo hilo tumelitibu na tutahakikisha kwamba kila mwananchi anapata umeme katika maeneo yote ambayo yamepitiwa na mradi kulingana na scope ilivyokuwa kufikia 2022 kama ambavyo tumesema.
Mheshimiwa David Kihenzile, swali fupi la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa fursa. Swali hili hali ya Mufindi inafanana pia na hapo ambapo mtangulizi amezungumza, lakini tofauti ni kwamba 70% ya nguzo katika nchi hii zinatoka pale kwenye jimbo letu. Sasa ni lini serikali itapeleka umeme kwenye maeneo ambayo ni ya giza, pamoja na kwamba nguzo zinatoka pale, especially maeneo ya Idete, Maduma, pamoja na Idunda na vijiji vya Kisasa na maeneo mengine ambayo hayana umeme kabisa na wanashuhudia nguzo zikipita kila siku mbele yao?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kihenzile, mbunge wa Mufindi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba tunakiri kuna maeneo bado hayana umeme mpaka sasa, lakini Mufindi ni eneo mojawapo ambalo mkandarasi wa REA 3 round 2 tayari amepatikana.
MS OK Services, na tayari ameenda kufanya survey kwenye maeneo husika, na tunamhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba ufuatiliaji wake ambao amekuwa akiufanya mara kwa mara utazaa matunda na utapeleka umeme katika vijiji vyote alivyovisema, na eneo hilo lazima lipewe kipaumbele na heshima kwa sababu ndio of course linalisha na maeneo mengine yanayotumia nguzo za miti. Kwa hiyo kweli katika hali ya kawaida sio kitu cha kufurahisha kuona unatoa bidhaa alafu wewe unufaiki nayo, lakini nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba kabla ya 2022 kukamilika tutakuwa tayari tumefikisha umeme katika maeneo yote ambayo hayana umeme.
Tunaendelea na Mheshimiwa Daimu Idi Mpakate, mbunge wa Tunduru Kusini, sasa aulize swali lake.
Jimbo la Tunduru Kusini lina vijiji 6 vyenye umeme kati ya 65. Je, ni lini mradi wa REA awamu ya 3 utaanza? Na je, ni lini umeme wa ujazilizi wa maeneo ya vitongoji vya vijiji ambavyo havina umeme vitapatiwa umeme?
Mheshimiwa Waziri wa Nishati, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Daimu Idi Mpakate, mbunge wa Tunduru Kusini, lenye sehemu A na B kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, utekelezaji wa mradi wa kupeleka umeme wa REA awamu ya tatu mzunguko wa pili ulianza mwezi Machi 2021. Mradi huu utakamilika ifikapo mwezi Disemba 2022. Katika jimbo la Tunduru Kusini, vijiji vyote vilivyobaki vitapelekewa umeme kupitia mradi huu wa REA awamu ya tatu unaoendelea kupitia kampuni mbili za wakandarasi wa MSJV Guangdong Jieneng Electric Power Engineering Company Limited na White City International Contractors Limited. Gharama ya mradi ni shilingi bilioni 27.25. Mheshimiwa Mwenyekiti, usambazaji wa umeme wa jazilizi katika vijiji vya jimbo la Tunduru Kusini vikiwemo vitongoji vya vijiji vya Azimio, Chimwana, Umoja, Mkandu, Mbesa, Airport na Masalau, Tuwe Macho, Ligoma, Mcharuka na Makoteni utaanza mwezi Septemba 2021 na ukamilika mwezi Disemba 2022.
Mheshimiwa Daimu Mpakate.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa majibu mazuri ya naibu waziri. Kwanza nishukuru serikali kwa kupeleka mkandarasi, amesharipoti tarehe 11 mwezi huu. Kwa kuwa serikali inaenda kutekeleza mradi huu katika vijiji vyote vya jimbo la Tunduru Kusini na Tunduru kwa ujumla, na tatizo la umeme Tunduru kukatika katika ni jambo la kawaida. Je, ni serikali ina mpango gani wa kujenga sub station pale Tunduru mjini ili kutoa huduma hii kwa vijiji vyote kwa sawasawa? Swali la pili, kwa kuwa REA imeanza kutekelezwa katika vijiji vyote vilivyopo jimbo la Tunduru Kusini pamoja na vijiji vya Azimio, Semeni, Angalia, je, serikali sasa haioni kuna haja sasa ya kuweza kutoa tamko la kuweza kuisaidia TANESCO kwa 100% ili waweze kutoa huduma hiyo kwa shilingi 27,000?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya maswali hayo ya nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali ya Mheshimiwa Daimu Mpakate, mbunge wa Tunduru, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati mawili kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye swali la kwanza, hoja ya kupeleka substation tuichukue tukaifanyie mkakati na upembuzi yakinifu na kuona kama ujenzi wa substation peke yake ndio utasaidia kutokatika kwa umeme katika maeneo hayo au njia nyingine inaweza ikaboresha, kwa sababu pengine kama umeme unaofika ni mkubwa wa kutosha, maana yake tunatakiwa kuboresha miundombinu badala ya kujenga substation. Lakini tunalichukua, tutaenda kulifanyia kazi na tutaweza kufikisha huduma nzuri kabisa kwa wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye swali la pili, tayari serikali imeshatoa maagizo na maelekezo ya kuunganisha umeme kwa wateja wote kwa shilingi 27,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika bajeti iliyowasilishwa na Wizara ya Nishati kwa niaba ya serikali ilisemwa hapa wazi na Mheshimiwa Waziri kwamba maeneo yote itakuwa ni shilingi 27,000 isipokuwa Dar es Salaam City Center, na tayari wenzetu wa TANESCO wametoa circular kwa mameneja wa wilaya na wa mikoa kuhakikisha kwamba agizo hilo linatekelezwa, na sisi tunafahamu linaendelea kutekelezwa. Lakini pale waheshimiwa wabunge ambapo bado mnaona changamoto, basi tuwasiliane ili tuweze kuchukua hatua, kwa sababu mambo mengine yanahitaji kusimamiwa kwa ajili ya manufaa ya wananchi.
Mheshimiwa Esther Midimu, nimekuona.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipatia nafasi hii niweze kuuliza swali la nyongeza. Mkoa wa Simiyu una vijiji 470 na vijiji vilivyopata umeme ni 332 vimeshapata umeme. Vijiji vilivyobaki 138. Je, ni lini serikali itakamilisha kupeleka umeme katika vijiji vilivyobaki?
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Esther Midimu, mbunge wa viti maalum kutoka Simiyu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tulivyosema ni kweli kwamba kuna maeneo bado hayajapata umeme katika vijiji takriban kama 1500. Nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba hivyo vijiji 132 ambavyo bado havijapata umeme kwa mkoa wa Simiyu na vyenyewe vitapelekewa umeme kabla ya mwezi Disemba 2022 kwa sababu tayari mkandarasi tumempata na tunaamini amesha ripoti site, yuko katika hatua za kwanza za kufanya survey kuhakiki kwamba vijiji vimechukuliwa, na baada ya hapo kazi itafanyika kwa muda uliopangwa na kukamilisha umeme kufikia Disemba 2022.
Asante sana Mheshimiwa Byabato, Naibu Waziri wa Nishati, kwa majibu mafupi. Tunaendelea na Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Mheshimiwa Margaret Simwanza Sitta, mbunge wa Urambo, sasa aulize swali lake.
Je, ni lini kata 16 zisizo na mawasiliano ya simu katika wilaya ya Urambo zitapatiwa mawasiliano hayo? Na ni kwa nini baadhi ya maeneo yana minara ya simu lakini kuna changamoto ya mawasiliano? Swali hilo limeelekezwa Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari na Naibu Waziri Kundo Mathew anakwenda kutoa majibu ya serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Margaret Simwanza Sitta, mbunge wa Urambo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, jimbo la Urambo lina jumla ya kata 18 ambapo kata zote zina huduma ya mawasiliano isipokuwa vijiji baadhi katika kata 9 ya Kiloleni, Itundu, Imaramakoe, Ugala, Vumilia, Msondo na Uyogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kata ya Utundu na Ukondamoyo zitafikishiwa huduma ya mawasiliano na kampuni ya simu ya Vodacom ifikapo Oktoba 2021. Kata ya Msondo na Uyogo zitafikishiwa huduma ya mawasiliano na kampuni ya Airtel ifikapo Oktoba 2021. Kata ya Vumilia itafikishiwa huduma ya mawasiliano kupitia kampuni ya simu ya Halotel ifikapo Septemba 2021. Pamoja na kata ya Ugala itakayofikishiwa huduma na kampuni ya simu ya TTCL ifikapo Septemba 2021. Aidha, kata ya Kiloleni na Imaramakoe zitaingizwa kwenye miradi ya mfuko itakayotekelezwa kulingana na upatikanaji wa fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna sababu mbalimbali zinazoweza kusababisha kukosekana huduma ya mawasiliano katika maeneo yenye minara ya simu, ikiwa ni pamoja na hali ya kijiografia ya eneo husika kama vile uwepo wa milima, mabonde na uoto wa asili wenye miti mirefu
Waheshimiwa wabunge, punguzeni sauti tumsikize majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Naomba sauti zimezidi, punguzeni.
mabonde, uoto wa asili wenye miti mirefu ambayo huzuia huduma ya mawasiliano. Hali ya kukosekana kwa nishati ya umeme wa uhakika pia inaweza kusababisha minara kushindwa kutoa huduma ya mawasiliano. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Margaret, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Namshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake, lakini bado ningeomba Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa maisha ya sasa yanategemea sana matumizi ya simu na wahusika wanaathirika kwa kiasi kikubwa, naomba niyataje maeneo hasa ambayo yanahitaji kuchukuliwa hatua haraka iwezekanavyo. Kata Itundu hasa Katuli Ilani, Kiloleni, Mwinyi, Kalembela, Jumbe na Kikwete, Muungano yenyewe Magulungu, Nsenda, Utenge na Kangeme, Usisia, Usisia Kati, Mabundulu, Katungulu na Majengo, Uyogo, Uyogo yenyewe, Igembe Sabo, Kasela, Igunguli na Milambo, Ugala, Ugala yenyewe, Igembe, Izenga Matogile na Isongwa, Songa Mbele, Mlangayo na Ukwanga na Kapilula kata yote. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba lini wanapatiwa mawasiliano watu wa Urambo?
Mheshimiwa Naibu Waziri Injinia Andrew Kundo, majibu ya swali hili la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Margaret Simwanza Sitta, mbunge wa Urambo kama ifuatavyo. Kwanza kabisa Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge kwa kazi kubwa anayoifanya kwa ajili ya wananchi wa Urambo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli alichokiongea Mheshimiwa mbunge ni kweli kabisa, kwa sababu tayari tarehe 16 Machi 2021 Nilifanya ziara katika jimbo lake la Urambo na kweli nikagundua kuna maeneo ambayo bado yana changamoto ya mawasiliano. Lakini katika maeneo ambayo tuligundua yana changamoto ya mawasiliano, tulitoa maelekezo ili tathmini ifanyike na kuhakikisha kwamba wananchi wa Urambo hawapitwi mbali na huduma ya mawasiliano kwa ajili ya kujiletea maendeleo kupitia mtandao wa mawasiliano. Asante sana.
Mheshimiwa Mwakasaka, nimekuona.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Jimbo la Tabora mjini lina kata 29 na vijiji 41, na katika vijiji hivyo vingi havina mawasiliano ya simu na vijiji vingine vipo karibu karibu kabisa, kilomita karibu 2 tu kutoka mjini, lakini bado ni vigumu kupata mawasiliano kama kata ya Itetema ni karibu tu. Ninaomba kuuliza, je, ni lini serikali na itatufanyia mpango wa kuongeza angalau minara ili mawasiliano yaweze kuwa mazuri? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri Injinia Andrew Kundo, majibu ya swali hilo la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kasaka kama ifuatavyo. Changamoto ya mawasiliano, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni karibia nchi nzima ina changamoto mbalimbali. Kuna changamoto ambazo zinatokana na teknolojia iliyowekwa katika eneo husika, lakini mnara uliowekwa pale inategemea kwamba uliwekwa katika wakati upi ambapo kulikuwa na population ya watu wachache na sasa wameongezeka. Sasa mnara unaweza ukazidiwa, lakini pia tunafahamu kabisa kwamba kuna maeneo ambayo kutokana na sababu za kijiografia unakuta kwamba katika kata moja mawasiliano yapo katika vijiji 6, lakini kijiji kimoja kinakuwa kinakosa mawasiliano. Sasa serikali kupitia wizara yetu imeanza kufanya utafiti wa kujiridhisha ili tuweze kupata teknolojia ambayo tutakuwa tunafikisha huduma ya mawasiliano katika zile spots ambapo unakuta kwamba ni kijiji kimoja tu ambacho kimekosa mawasiliano, lakini tufikishe kwa teknolojia ambayo ni nafuu na yenye gharama nafuu, lakini waheshimiwa wabunge pia tuweze kusaidiana kuhakikisha kwamba tunawaelewesha wananchi wetu kujua kwamba mawasiliano yatafika, kwa sababu bahati nzuri imetusaidia kupitisha bajeti ambayo itatufikishia mawasiliano katika vijiji vyetu.
Asante sana Mheshimiwa Injinia Andrew Kundo. Tunaendelea na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Mheshimiwa Samuel Zadey ya Hhayuma, mbunge wa Hanang, sasa aulize swali lake.
Je, ni lini serikali itaanza ujenzi wa barabara ya Katesh Haydom kwa kiwango cha lami ili kuwarahisishia wananchi kupata huduma ya afya katika hospitali ya Haydom pamoja na usafirishaji wa mazao hasa ngano? Naibu Waziri Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Mhandisi Geoffrey Kasekenya anajibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi naomba kujibu swali la Mheshimiwa Samuel Zadai Hhayuma, mbunge wa Hanang kama ifuatavyo. Barabara ya Katesh Haydom yenye urefu wa kilomita 67 ni sehemu ya barabara ya mchepuo wa mbuga ya Serengeti, yani Serengeti Southern Bypass, ambayo inahudumiwa na Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi ya upembuzi yakinifu wa barabara ya mchepuo ya mbuga ya Serengeti ambayo ni Serengeti Southern Bypass yenye urefu wa kilomita 575.6